System ya hostels. Na hili ni jambo naomba kila mmoja nisikize kwa makini, na hususan Mwenyezi Mungu aliowajalia mapeni. Nitasema sasa hatuna haja ya misikiti. Sasa hivi hatuna haja ya ujenzi, msikiti ujengwa sijui nini, hatuna haja. Misikiti ni nyingi, alhamdulillah. Misikiti ya marumaru yapendeza. We don't need mosque, hazijai kamwe. Wapita katwa kadha, kuna msikiti wa kifahari pale, ukiingia mstari mmoja hapa, wasting of resources. Tosha sasa, hatuna haja na misikiti. Sasa tuwaite watu waje msikitini, waje waswali, lakini the most important thing to invest katika how we can guide our students. Watoto wetu wa Kiislamu wanavuliwa nguo na mahijabu huku nje, we don't care. Oh, msikiti fulani una marumaru, oh, msikiti fulani una carpet fulani, oh, msikiti fulani una spika kadhaa. Mwanao binti yako anavuliwa nguo kule, ametoka katika eneo la Mombasa, anaheshimika, akiingia katika ndege tu anaingia ndani mwa jiji kuu, hijabu khalas, buibui khalas. Na chembelecho vile haya mabwana ni wakorofi, wakwambia wacha kina Christine na kina Mary, siku hizi tuna kina Mariam na kina Aisha, tunawajua vile walivyo, we don't care. Kwa hivyo mtoto anaketi shule wa kike anasoma 4 years, anakuja kuolewa, kunapatikana complication, hawezi kupata uzazi. Nini? Alifanya abortion zaidi ya 50 alipokuwa shule. So kwetu ni aibu, sio? Napataje mimba ya haramu? Lakini kuozeshwa, kuozeshwa haifai, itakuwa umemwozesha mtoto chini ya umri, lakini wanaweza kufanya mengine, no, mbona mafish mushkila. Sisi tumeketi bukheri wala afya, mwanao akija kizungumza kizungu, oh, mwanangu amesoma. Do you know what is behind the curtain? Leo kuna haja tuweke hostels, Islamic hostels. Tuwaombe wanafunzi wa Kiislamu, come and join us. Ni watoto wa kike, tuweke hostel yao ya kike. Katika hiyo hostel kuna musalla, katika hostel kuna library, katika hostel kuna kila kitu. Utakuja with our rules, utapee kitu kidogo, lakini tunakutaka alfajiri, soma Qur'ani before you go to your classes, soma hadithi before you go to your classes. Katika period ya 4 years anatoka daktari, at the same time ni graduate wa ijaza katika science. Si tunaona kuna contradiction, lakini watu wamefanya, wanafaulu. Wakristo wanafanya. Hostel nyingi mnazoziona za Kikristo wanao system hiyo. Wewe amka asubuhi utasoma Biblia, utasoma amri 10 za Biblia, sijui za sheria. Kunao system amewekewa. Haya, bismillah, nenda zako shule. How many schools do we have? Christian schools. St. Joseph, St. Mary, St. Peter. How many hospitals do we have? And very cheap, affordable. Wewe ukiwa mgonjwa unakwenda katika hospitali ya Kikristo. Wewe ukitaka best school unakwenda katika shule ya Kikristo. Sisi tuko wapi? Oh, msikiti mzuri, oh, sijui imamu mzuri. Shekhe, tuko wapi? Open up your mind, tuamke. Khalas, sasa mambo ya misikiti kwisha. Invest katika education. Generation inayokuja iko katika hatari, hatari kubwa sana. Watavua na dini yao, wacha walipovua walivua hijabu, wakavua na nini. Leo huwezi kumjua mtu, fama tufariqu baina albahmi walbuhami. Tumekaa tumezungumza na vijana, na anakuja kijana na ninong'oneza, Sheikh bana, hapa room lazima uketi na mwenzako, ni hostel. Watoto wetu wa kike wanaishi na Wakristo, wayafanya yote, tunaona uchungu. Tumewaita, wanasema you guys mtatupa nini? Tunapata services, tunapata pocket money, tunapata shopping, mtatupa nini? Asema mimi nina uwezo wa kulifanya hilo lote Sheikh, niruhusu nimkomboe mtoto wa kike wa Kiislamu niishi naye mimi. Sijui unanielewa? Yaani uchungu wake yeye ni kuwa anatenda lile tendo na si kwa Muislamu, aruhusiwe yeye angaa atamhurumia, Muislamu mwenzake watende, lakini kihuruma huruma, mtampeleka, mtamfanya kadha. Do we really understand what is going on there?